Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HasBillion, HasBillion. Mambo vipi TZ? Mambo vipi Tanzania? E bwana, mimi naitwa Gabira HasBillion. Leo nahitaji ni kuinform tu ya kuwa Rich Mavoko aka Billionaire Kid ameamua kujivua magamba na kuwa mpya mara tu baada ya kuingia mnamo mwaka 2019, ikiwa it is a new year, new vision, new outlook, new names and new studio. Namaanisha kuwa Rich Mavoko amekuja na vitu vipya zaidi, na vifuatavyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya abadilike kabisa kwa kila kitu anachokifanya mpaka kupitia IG Lifestyle Studio, jina pamoja na miradi mikubwa zaidi ambayo HB HasBillion na kuinform right now ambayo nimeipata right now pia like that way, yeah. Sema kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV bila HasBillion, that's my name, na nikupe tu airtime moja ya kusubscribe na kubadilisha pia alama kikengere, I mean bonyeza pia alama kikengere ili uweze kuwa unapata notification punde tu tutakapokuwa tumeposti kazi mpya 24/7 with me HasBillion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Rich Mavoko mnamo mwaka 2018, namaanisha mwaka uliopita, ulikuwa ni mwaka wa maajabu sana na uliweza kumfanya aweze kubadilisha aina ya mifumo yote ya maisha kabla kuja kufanya hiki kikubwa zaidi ambacho ameamua kukifanya mnamo mwaka huu kuanzia siku ya leo 2019, nikimaanisha mnamo mwaka 2019 kuanzia tarehe 9 ya mwezi wa kwanza ya huu mwaka ambao tunao right now. Labda ngoja ni ku flashback nikuoneshe ni mabadiliko gani makubwa zaidi aliyofanya 2018 kabla kuja kufanya hili babu kubwa zaidi la 2019. Rich Mavoko alifanikiwa kuwa moja kati ya memba ambao walikuwa wanajitegemea kipindi kilichopita kuanzia back in days ya 2016, 17 kabla kuingia 2018, I mean 2017 mwishoni kuingia 2018. Rich Mavoko alikuwa anafanya kazi zake binafsi na hakuna aliyewahi kumbugudhi juu ya hilo, na kwa kila alichokuwa anakifanya kila mmoja ali appreciate kazi zake, na hakuna ambaye anaweza akasema kwamba aliboronga kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mafanikio yake yalikuwa yanaonekana na alikuwa na kampani kubwa zaidi ya watu ambao walikuwa na appreciate kila ambacho alikuwa anakifanya pia. Lakini wanasema katika harakati za kutafuta maisha always huwa kuna vitu vingi sana vinajitokeza hapo katikati, na moja kati ya vitu vikubwa zaidi pia ambavyo vilijitokeza kwake ni mara baada ya kuamua kumjoin Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz kwenye ulimwengu wa mziki na recording label ambayo tayari alikuwa ameshaianzisha na ilikuwa ina wasanii kadhaa, kwa mfano akiwemo Rayvanny, bila kumsahau pia Harmonize. Lakini kutokana na maisha kama unavyofahamu ya kuwa kila mmoja na utaratibu wake, Rich Mavoko hakufanikiwa kudumu ndani ya recording label ya WCB mara baada ya kujiondoa rasmi kabisa, na hii ilikuja kipindi ambacho alikuwa anashindwa pia kujumuika na wenzake, kuonekana kuwa kazi zake zinakuwa ni chache zaidi, na at the end akaona ni vema zaidi akae pembeni, maisha endelee, afanye kazi zingine, na ikiwezekana kabisa kama Mungu akimjalia aje kutusua maisha kipindi kinachokuja miaka kadhaa ya mbeleni zaidi. Sasa Richard Mavoko mnamo 2018 alifanya mapinduzi kwenye ulimwengu wa game na especially kwenye upande wa management, akawa ameamua kuachana na WCB.
With me has billion.
Tunazungumzia Wasafi Classic Baby ambayo iko chini ya moja kati ya management kubwa zaidi ambayo iko chini ya Diamond Platnumz is okay, lakini kuna Mkubwa Fella, kuna Sallam SK, kuna ambaye anatumia jina zaidi kama Mendes, lakini tuna watu wengine zaidi ambao wamekuwa wakisimamia mpaka recording label yenyewe chini ya wasanii wengine wadogo ambao wamejiunga na hii recording label.
Has billion. Ni mwaka wangu.
Na mabadiliko makubwa zaidi ni mara baada ya Richard Mavoko kwenda BASATA kwa ajili ya kuweza kuweka mikataba vizuri na kuhitaji asimamiwe zaidi kisheria kama sehemu mojawapo ya hatua za kujiondoa mazima kutoka kwenye hii recording label ambayo ilikuwa chini ya usimamizi wa Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz.
With me has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu.
Sasa patamni hapa ya kuwa kwa sasa hivi mara baada ya yeye kulifanikisha lile la kujiondoa ndani ya recording label ya WCB, ameanzisha recording label ya kwake ambayo ilikuja na jina moja zaidi maarufu na lika pop up kama The Billionaire Kid, ikiwa ni hashtag ya Billionaire Kid ama Billionaire Mavoko ama Billionaire Rich, na kila aina ya jina alikuwa anajiita kutokana na namna ambavyo yeye alikuwa ameamua kulifanya liseto.
With me has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
Leo hii mapema zaidi mwa mwaka 2019, kuanzia leo tarehe 9 ya mwezi wa kwanza 2018, Billionaire Kid ni jina ambalo limeondolewa na Richard Mavoko kwenye ramani ya Insta IG lifestyle ya Billionaire Kid wa zamani, na kwa sasa hivi Richard Mavoko imebidi alifute lile jina na abadilishe mpaka IG profile ambayo alikuwa anaitumia kipindi cha nyuma zaidi, na kwa sasa hivi hatumii tena kama Billionaire Kid, la hasha, anatumia jina lake mama zaidi ambalo ni lile alilopewa na wazazi wake akiamini kwamba ni OG, na kwa kutumia hilo basi anaweza akatusua zaidi maisha, na hivi ndivyo ambavyo kwa sasa hivi anajiita
Has billion. Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu.
Rich Mavoko. Hili la Rich Mavoko ndo official name ambayo ameamua kuitumia OG kabisa, ile ambayo amepewa na mama pamoja na baba, na pia IG profile ameichange mazima na kuamua kutumia picha tu ya kawaida ya Rich Mavoko ambayo ilikuwa inatumika kipindi cha zamani sana, lakini ni vile tu ameweka picha nyingine mpya like that way.
With me has billion. Has billion.
Na 2019 tutegemee kuwa moja kati ya mwaka mkubwa zaidi kwa Richard Mavoko, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinadhihirisha mapema kuwa utakuwa ni mwaka mzuri zaidi ni hili hapa.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Richard Mavoko amefungua ofisi mpya, ameanzisha recording label ya kwake. I mean, ametengeneza studio mpya kabisa ambayo hii ndo pekee ambayo itakuwa inatumika kutengeneza mziki mzuri wa kwake, bila kusahau pia mziki mzuri wa wasanii wengine ambao atakuwa ameamua kuwachukua ama kuwatumia pia kwenye kazi ambazo watakuwa wanahitaji wao kutengenezewa ama kwa ajili ya kufanya collaboration na kazi zake binafsi ambazo atakuwa ameamua kuzifanya.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Na hivyo ndivyo ambavyo yeye ameamua kufanya, na moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya uamini kwa undani zaidi, amejipa mpaka jina jipya la hiyo studio ambalo litaenda kwa jina maarufu zaidi ama litafahamika kama
Ni mwaka wangu. With me has billion.
Billionaire Sound Studio.
Has billion.
Billionaire Sound Studio. Hilo ndo jina la studio yake mpya ambayo atakuwa anaitumia kwa ajili ya kutengeneza kazi zake binafsi, kazi za watu wengine, pamoja pia na sehemu pekee ambayo anaweza akawa anatumia muda wake mwingi kwa ajili ya kuwaza, kufikiria kwa undani zaidi na kuona ni nini ambacho anaweza akakifanya.
Ni mwaka wangu.
And that is my man Richard Mavoko. E bwana, kwa kifupi tu ni kwamba kwa sasa hivi Richard amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza na anapika kazi zake mpya zaidi ambazo Ameamua kuzitengeneza.
With me has billion. Has billion.
Hebu niambie ni kazi gani ambayo kwa upande wako ulishawahi kuikubali zaidi kutoka kwa Rich Mavoko, na ni kazi gani ambayo kwa upande wako wewe umekuwa ukiisikiliza zaidi, ama ni kazi gani pia ambayo kwa upande wako wewe inakuinspire kuendelea kufanya unachokifanya kutokana na lifestyle ya Rich Mavoko? Mimi naitwa Gabiri Harris Billion, HB Has Billion, na naomba niseme tu asante kwa kuendelea kutune in hapa ndani ya HBTV masaa 24 siku zote 7 za wiki. Yani masaa yote 24 lazima kazi zote zinakuja hewani na ni lazima pia uwe una be informed. Cha kufanya tu kama ndo kwanza wewe umetutembelea, hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengere mara baada ya kusubscribe, kwa sababu kitajitokeza ili kwa kila update usiwe unapitwa, yani all in time, all at the right moment. Ukiwa nami Hasbillion. Huu ni mwaka wangu. With me Hasbillion. Hasbillion. Huu ni mwaka wangu. With me Hasbillion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.